Wewe unakuja unautoa ujauzito wangu.
Anachokiongea dadangu ni kweli?
Leba huko watu wanatupa watoto, nenda kachukue kaokote.
Nikachukue mtoto leba kweli? Una maana gani? Wewe ni baba wa design gani?
Hiyo ndo faida ya chambo.
Ni dunia gani mwanaume anachukia kumwona mtoto? Kama sio mbwa, shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako alivyohangaika kumpata huyu mtoto.
Oh, uji umebaki. Au sema uji umebaki au umeisha?
Uone hata aibu.
99.0 mwisho nyota, sawa? Sema yes. Saa nyingine unajiuliza, Mwenyezi Mungu sisi hatujibu. Sisi tunajibiwa na malaika ibilisi tu. Ile kindakindaki unapokuwa kwangu kuwa na adabu, sawa eh? Yaani unapokuwa kwangu na bata bata, mama sikiliza. Hawa pumbavu wako washenzi kama hawa takataka kama kwangu sitaki. Kama vipi chukua kibati, ndala washa ndala. Taacha ndala macho kwa macho na uli jasho tu. Hi? Ish. Eti Mwenyezi Mungu atakuja. Atajibu nini wewe? Allah, wewe sikiliza, ni kama nilivyokuambia, kodi mwisho nyota, alama ya nyota. Odi.
Nani tena huyo?
Mumeo.
Watu mbona kama sielewi hapo, tukua na adabu wewe.
Oi,
Ah! Mlamu ili macho macho nauli.
Nauli jasho. Oa shehu vipi?
Ah, niambie. Eh. Ah, kama kawaida ni ukopo mguu unkichelewa kidogo tu.
Kuko vipi? Naendaje? Siku imeisha au imeanza ndio inaishiishia?
Ah! Shemeji. Mbona
Nikasema sasa hapa cha kufanya niende kwa wake zangu.
Hapa huyo mkeo unayemsemea wewe hapa hayupo. Na unavyoona mguu ndo sasa hivi naingia ndani na hiyo ndo umefika. Niko nimetoka kwako ujue. Ninaenda kumwangalia sisteri nasikia anaumwa. Vipi kwanza una taarifa kama kuhusu?
Kwanza masuala ya mke wangu kuumwa sika ikaenda kauli, kinachotakiwa ni nini? Ni kumanje.
Sawa, unaambiwa
Kula, yani kula, nisikize vizuri shemeji.
kula ni uhai.
Sio wai, kula ni kula na kuumwa ni kuumwa. Mimi nipate kwanza shop. Alafu nisikilize sasa.
Basi imeisha.
Alafu kingine unachoniambia hicho mimi sitaki ujue. Unaniambia sijui mke wangu mdogo yuko, ujue mimi wewe mwenyewe mke wangu.
Sasa wewe huko unapoelekea shemeji unavuka mipaka. Yaani wewe unapoelekea na kuona kabisa zaili unavuka mipaka. Wewe utaniambiaje mimi mkeo?
Sikiza shemeji, usipaniki. Wewe ni fuko moja sana na mke wangu. Kwamba yani utumbo moja wa mama yako.
Kimkosa dadangu kwa hiyo upo lazi unile mimi, si ndio hivyo?
Hapana.
Sasa kumbe sasa kama mfuko mmoja ndio yeye, sasa yeye atabaki kwa yeye na mimi nitabaki kwa mimi.
Fuko moja.
Shemeji sasa unapoelekea utavuka.
Nisikilize shemeji. Raha ya kuoa si mmoja na maana huoi mmoja. Mimi nimeoa mpaka huko. Sasa nisikilize, tuache yote. Nakula usili.
Hapa kuhusu mambo ya kupika kama nilivyokuambia, mkeo mdogo hayupo. Na mimi kukaa jikoni, si unajua mtoto wa kiume. Mimi kazi yangu kwenda kuhangaika tu ile mwanaharakati, nipate chochote kitu nilete nyumbani. Sasa wewe unavyoniambia mambo ya kula, mkaa upo, jiko lipo, unga upo. Mchawi mboga baba. Tutoe kitu au ni tusebenze?
Yaani mimi mume niingie jikoni wakati mke upo.
Baba.
Yaani mimi ngoja, ushaona wapi mwanamume anaingia jikoni kutoa dongo alafu mwanamke upo? Eh?
Kwa hiyo nisikilize.
Oa sikia shemeji, unapika upiki? Oa sikia. Unapika upiki?
Mke mdogo yupo kwako, afu unaniambiaje mimi ninge jikoni afu shemeji?
Wewe nisikize, mimi hapa nimekuja ni mkwe, ni ukweni. Unatakiwa kuniheshimu kama mume, yani kama mume wako. Nimemuoa dada yako, nimekuoa wewe, nimekuweka ndani ile na faidi faidi uloto uloto sawa
Sasa unapoelekea unaanza kuvuka mipaka.
Sasa hivi si haki sawa, mwanamke juu, mwanaume chini. Okay, mimi naingia jikoni.
Sasa unapoongea hivyo unamaanisha nini?
Wewe si mke.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ile nishota maziwa, si ndio?
Tunaingia jikoni, tunatoa kitu, tunasebenza.
Nasebenza.
Sasa mambo si ndo hayo. Yaani mimi lazima nikutikise macho macho na ule jasho.
Macho macho, nauli jasho.
Alafu sikia ujue. Kweli mdogo wako hayupo.
Yaani unapiga makelele kwanza hela yenyewe 20,000. Yaani tumekukabili, yaani tumekupa tu bure. Ili mradi tu kutuondolea ile shida hapa mtaani. Alafu bado tena mtoto wa kiume unapiga piga taarabu. Wewe sikiliza ujue mwanangu.
20,000 umeokota, umeokota. Yaani tutumia kisigino zawa ya shilingi 20,000. Umeokota hiyo. Tumia mfupi kama kisigino wewe.
Wapi saizi na unaenda wapi na umetoka wapi?
Naelekea nyumbani.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia usiondoke ukae na dadako? Eh? Au sasa hivi hatusikilizani yani hatusikilizani kitu ambacho ninachokwambia, si ndio? Nilikwambia usiondoke na maana ni kilichokufanya nini utoe miguu yako pale unaona dadako ni mgonjwa afu unaondoka. Hivi unaelewa kitu unachokifanya? Eh? Dadako aniumize kichwa, wewe naye uniumize kichwa. Au nimefanya kosa kwa chukueni nyinyi kukaa na nyinyi nyumbani, si ndio? Sinaongea na wewe? Eh? Au unajikuta wewe yani akili zako hazielewi, si ndio? Haya, hiyo nguo gani uliovaa hiyo?
Labda kaka nikuulize. Toka tumeishi wote muda wote huo unazaliwa na kuwa hadi sasa hivi umri huu, ulishakuona nimevaa mavazi haya?
Mimi sitaki kujua. Mimi nachotaka kujua haya, hicho ulichokivaa ni nini? Ndio ulivyofundishwa hivyo? Eh?
Lakini kaka samahani, naomba nikuulize. Toka tumeishi wote muda wote ulishakuona mimi katika mavazi haya?
Ndio nachokuuliza, ndio nataka kujua. Kwa ajili ya wazazi wetu hawajatuelimisha sisi tuvae nguo kama hizo. Wewe mtoto wa kike tena ni Muislamu, unavaje nguo kama hizo? Eh? Au sasa hivi ushaanza kuuza mwili, si ndio? Mimi sinaongea nayo. Hivi vijana wenzangu wakikona katika hali hiyo, watanifikiriaje mimi? Au ndo nataka kila siku nionekane kele, ndugu yake mtu fulani yule. Kumbuka mimi nina wauni, nina masela. Kwa hiyo hiyo imekuwa tangazo sasa la kuwaonesha wale kama wewe tayari upo dukani, si ndio? Badilika mdogo wangu. Dunia sasa hivi haihitaji masiala wala haihitaji mzaa. Wazazi walituelimisha na walitufundisha kukaa kwenye maadili mazuri, lakini leo hii ushapotoshwa, yani ushaiga upumbavu na ujinga ambao wa watu ambao unaokutana nao marafiki zako, sio uchizi gani huo. Mfano halisi, mama kapita hapo. Na unamuona yule kule. Angalia kwanza jinsi mavazi aliyovaa yeye na mavazi uliovaa wewe yanaendana. Na ndio maana hata salamu kashindwa kutusalimia kwa ajili mavazi yako. Badilika mdogo wangu, mavazi yao mpaka lini?
Kaka, tatizo joto. Sio kwamba siwezi kuvaa nguo kustiri mwili, joto.
Eh? Na kwenye maisha yako ushawahi kujifikiria unataka kuwa nani? Unahitaji kuwa mama bora au bora mama? Siku zote mama bora huanza msingi wake ukiwa chini. Sasa usikudanganye mtu yoyote kusema eti mama bora msingi unaanzia juu. Ni hapana mdogo wangu. Na siku zote kwenye kujenga watu wanaanzia chini, kwenye kubomoa watu wanaanzia juu. Hivyo ulivyovaa hivyo. Eh? Haya yote tisa. Hali ya dadako inaendeleaje huko?
Haina haja ya kuhangaika na dada kwa sababu mume wake ndo alitoa ule ujauzito.
What? Masikio yangu au we Liso?
Utanikuta nyumbani.
Liso.
Poa, vipi hapo? Mamtu, ina maana usikie au dharau, au sio?
Shikamoo.
99.0 mwisho nyota. Vipi hapo? Hivi mamtu unanichukuliaje saa nyingine ile? Kiwaki au sio? Nchalazia chalazia mbele ya mke wangu unaona ile shega au sio?
Kwa hiyo unatakaje?
Unaona najimudu najiweza. Eh? Unaongea kila kitu, kila kodi unaongea tu, kila kodi unaongea, mwisho nyota au sio? Unaona ile mimi nakustay na kustiri mwanangu pale, wewe unaona fresh tu. Wasikia mwanangu. Utakuja kuona na wabaya saa nyingine ujue. Hii dunia afu fupi ujue. Hili jambo la kucholeshana choleshana silewagi saa nyingine. Uko kwangu pale ujue Imani Nyerere ile.
Alafu ile unakuja unaanza kila kodi unadondosha.
Sio kuzidondosha, yani nazitupia.
Hapa mambo sio mengi. Mimi nimekuita hapa ili mradi nikuchane makavu.
Sasa wewe nitolee makavu, mimi nakutolea mabichi. Live live tuone. Kwa kitendo ulichomfanyia mke wako, wewe ni mwanaume gani wewe? Huna hata huruma.
Yaani kama unanimudu vile ndugu yangu eh. Yaani mimi nakuelezea tu nakuchana makavu unanipandishia sauti na kibesi yani kispika spika yani unaniongelea au sio? Kisa unanimudu. Au kisa kuoa kwenu ndio ile unanitolea eh? Unanitolea manamba au sio? Mimi nimemuoa dada yako sasa mimi mambo ya kuja kwangu nichazia chazia, mimi sipendi simaanishagi vitu kama hivyo ujue. Alafu mwenyewe ile ile au sio?
Umemuoa, tumekopesha 20,000 ndio tutese vichwa wewe. Wewe mwanaume gani wewe? Huoni hata aibu, mwanaume suruali tu zinakusitiri.
Oa, hii pensi 99.0 mwisho nyota na ule jasho. Unasemaje pensi hii sijui maana suruali. Kwa
Niache!